Kuna gharama kubwa sana kuweza kurudisha moyo wa mwanamke ambaye ana maumivu ya kihisia, ana majeraha ya kihisia ndani ya moyo wake. Ujumbe wa dada huyu umenishtua. Ujumbe wa dada huyu ni wa masikitiko makubwa sana. Hebu tuweze kusikiliza ujumbe huu kwa kina zaidi. Mara baada ya kuwa nimeongea naye na kumwelekeza nini ambacho anatakiwa kuweza kufanya ili aweze kufurahia tendo la ndoa na mume wake. Hebu sikiliza kwa umakini. Nikamwambia, hongera sana, vichocheo vya mwili wako viko sawa, sasa endelea kufurahia maisha. Pia mshiriki tendo la ndoa na mume wako mara kwa mara, itakusaidia zaidi kurejesha hisia zako. Akanambia, natamani iwe hivyo, lakini usema ukweli, mme wangu ni mbishi, hivyo kila mara tuna malumbano, najikuta hata tendo la ndoa anafanya akiwa yeye ana haja, ila tu sema siko sawa, ilibidi nije nikuelekeze kiundani dokta. Mimi nipo tu hapa kwa ajili ya wanangu, mme wangu hanisamini hata kidogo. Yaani mimi na yeye hatukukaa hata uchumba, tuliamua tu kuishi baada ya kila mtu kuchoka kuhangaika, ndio maana kila mara tunagombana. Sema mimi hofu ya Mungu na watoto ndo wamenifanya kubaki hadi sasa. Asante kwa muda wako dokta. Ni moja ya maumivu ambayo wanawake wengi wanayapitia katika ndoa, katika mahusiano. Katika chaneli yangu ya YouTube ya KUBOJA JOSEPH, kiingia YouTube andika KUBOJA JOSEPH, nimeelekeza kwa kina namna ambavyo wanawake wengi wanapitia changamoto hii. Ukiingia YouTube andika maumivu ya kihisia yanavyogharimu wanawake wengi. Ingia YouTube andika kwa herufi kubwa KUBOJA JOSEPH, KUBOJA, KUBOJA JOSEPH, kwenda kujifunza nini ambacho nimemwelekeza dada huyu na wanawake wengi wanachokipitia. In case utahitaji ushauri na saa kuweza kuongea na mimi kwa kina zaidi, nipigie katika namba ifuatayo 0765-493-645, 0765-493-645. Dr. KUBOJA, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.